Mwalimu ameshaeleza kiufundi ni hatua gani ambazo tumezichukua mara baada ya jana kurejea kutoka Tanga. Tukapata muda kidogo wa kufanya recover, lakini leo nafikiri watafanya final session kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Sisi jukumu letu ama mimi jukumu langu ni kuwaomba mashabiki na wana Manyara na watu wa Babati kwa ujumla wake kujitokeza kwa wingi kesho saa 10:15 za jioni Tanzanite kwa Raha, siku ambayo tunakwenda kuendeleza huzuni kwa ndugu yangu Halidi Chukuchuku, kwa sababu ni utaratibu wa kawaida.
Ulianza vizuri.
Hakuna namna yoyote ambayo itasababisha Chukuchuku aondoke na furaha kesho.
Kwamba utaratibu ni ule ule Issa Lipona.
Yes, utaratibu ni ule ule. Unajua tembo hata kama akipotea mji ambao alizaliwa, siku akirudi atapita kwenye njia ile ile. Uzuri Chukuchuku anafahamu kitu ambacho tulikifanya mwaka jana kwake. Nafikiri wakati huu kitakuwa ni mwendelezo, lakini kitakuwa ni extra kwa sababu tulipoteza alama tatu ambazo tulitakiwa tuzipate pale Tanga. Kwa hiyo Chukuchuku natakiwa zifidie. Hatutaweza kupata alama sita, zitakuwa ni alama tatu, lakini tutamnyanyasa, tutampigia mpira mwingi mno. Ni siku ambayo nadhani dhahama itakuwa kubwa kwa upande wake.
Mwaka jana alikupa alama zote 6.
Hata mwaka huu pia atanipa sita na magoli mengi zaidi, kwa sababu mwaka jana alinipa alama sita na magoli matano, lakini awamu hii tuna angalau iwe ni alama sita na magoli 8. Na tumemwandalia zawadi sababu msimu uliopita alikula ugali na dagaa na alienjoy. Kwa hiyo wakati huu pia tuna surprise nzuri kwa upande wake.
Safari hii sasa mnakuja kujaje?
Ugali tena.
Mwaka jana mlileta ugali dagaa.
Asije akakimbia,
Kwamba watoto wa dawa wanakula ugali dagaa. Safari hii mnakujaje?
hatusemi, lakini jiandae kuipokea zawadi yetu na hutokuwa na sababu zozote za kunikimbia kwa sababu hiyo ni zawadi ambayo unatakiwa uichukue na uwapelekee ndugu zako wa Kinondoni. Karibuni watu wa Manyara, karibuni Tanzanite kwa Raha. Tumejipata na tunaanza na Mungu na hatuna changamoto nyingine yoyote kuanzia sasa na mpaka mwisho wa msimu.
Kabla hujampa nani, hebu tuambie viingilio viko vile vile au
Ya viingilio ni vile vile shilingi 2000 kwa mzunguko, shilingi 5000 VIP B, lakini VIP A ni shilingi 10,000.
mbona chukuchuku nasikitika, viingilio nao vikubwa au nini?
Nasikitika kuona yani watu wanakuja kumwangalia Pipino kwa shilingi 2000 kweli? Pipino? Kaka, mnajua kama mnacheza na timu ambayo ina Pipino?
Ongelea mechi kaka, achana viingilio.
Lakini nadhani Mbuzi ameanza vizuri sana, lakini kwa bahati mbaya ameshindwa kumaliza vizuri. Kama
Ukiwa na maana gani chukuchuku?
sio sisi, huenda Mbuzi angekuwa sasa hivi afisa habari wa timu ya Championship.
Ukiwa unamaanisha nini?
Nimemsaidia msimu uliopita. Kaka, zile point 6 ambazo nilikusaidia ndizo kufanya ucheze ligi kuu.
Kaka kunisaidia, nilizichukua kwa uwezo.
Yes, unajua nimekusaidia kaka.
Nimekupiga nje ndani.
Sasa sikiliza. Sisi tumekuja hapa Manyara kwa lengo moja. Lengo la kulipa kisasi. Msimu uliopita Fountain walitufunga nyumbani na ugenini. This season tunataka tubadilishe mambo. Na mpango wetu ni kuwafunga Fountain nyumbani na ugenini.
Ngumu.
Tutaanza hapa Babati na tutakwenda kumalizia KMC Complex.
Ngumu.
Na hiki kitu kinawezekana, nataka nikuthibitishie ndugu yangu.
Ngumu.
Kesho ndo tunaanza ligi rasmi. Tumecheza dhidi ya Dodoma, pale ilikuwa dhidi ya Dodoma ilikuwa pre-season.
Shachelewa. Shachelewa, shachelewa.
Sikiliza, dhidi ya Dodoma ilikuwa pre-season, tulishinda 3-1. Baadaye tukacheza michezo mitatu hatujapata matokeo dhidi ya Mbeya, dhidi ya Prison, dhidi ya Singida. Sasa rasmi kesho tunakwenda kuanza ligi kuu dhidi ya Fountain
Shachelewa
Sasa
Gate.
chukuchuku.
Kaka, sikiliza.
Chukuchuku, Issa anasema wao wamejipata na wameanza na Mungu. Uogopi hiyo kauli?
Washachelewa.
Kwani huo Mungu ni wa Fountain tu?
Washachelewa hawa.
Mungu ni watu wote.
Sawa. Sawa.
Kwa sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kupambana, kwa ajili ya kupata alama tatu. Na uzuri, Fountain ni moja ya timu ambayo inacheza mpira mzuri sana. Hilo kitu siwezi kukificha.
Asante.
Lakini inapokuja swala la matokeo, kesho neno moja ulilitumia jana, ulisema hakuna mswalia mtume.
Hivi
Basi kesho hakuna mswalia mtume.
unajua unamwona chukuchuku anaongea hana furaha. Yaani kabla hata ya mechi.
Sasa sina furaha, unajua matokeo ambayo nimeyapata yaliyopita.
Kabla hata ya mechi hana furaha.
Kikubwa ni kuwakaribisha wakazi wa hapa Babati waje kuangalia mechi nzuri. Mechi itakuwa nzuri, tunawahakikishia mechi itakuwa nzuri kwa sababu Fountain wanacheza robo ya vile sisi tunavyocheza, kwa sababu sisi timu yetu licha ya kuwa tunapocheza michezo lakini huwa tunacheza vizuri. Kwa watakuja wataenjoy huo mpira mzuri na wakiondoka watakuwa wanasema this ni mechi ya ligi kuu.
Tunaongoza 1-0 mpaka sasa.
Sawa.
Chukuchuku, watu kama za kunyapia nyapia kama taarifa kwa umma zimeshaanza hivi.
Kwamba
Kuna upande wa pili huko tayari washaagana vipi huko?
sisi kwanza ni Ni timu ambayo inaamini kwenye project. Kocha wetu ni mmoja wa walimu ambao unapompa swala la project ni super coach. Kwa hiyo bado tuko kwenye process, tuna imani na mwalimu na tunaamini mwalimu tutamaliza naye msimu, sio tu msimu huu, tutakuwa na misimu mingine zaidi kwa ajili ya kufundisha KMC.
Uvumilivu huo upo Chukuchuku?
Bila shaka hii ni timu ambayo tunajiamini kwenye kila kitu. Swali lingine?
Labda zungumza na wana KMC kwa sababu matokeo yamekuja kama full. Mechi ya kwanza mnashinda hapa KMC 1-0. Baada ya pale gari limezima kwa ujumla. Kwa management nini mnajadili?
Of course tunafahamu kwamba tunapitia kipindi kigumu na tumeshakaa chini kama team, management, technical bench pamoja na wachezaji kujadili namna gani tunaweza tukapita katika hii transition period, na wachezaji wametuahidi kuanzia kesho ndio itakuwa turning point hiki ambacho tunakipitia. Kwa hiyo wadau wa mpira wa Kinondoni, mashabiki wa mpira wa KMC Football Club wasiwe na shaka na timu yao, wako na timu nzuri, wako na timu ambayo muda wowote inaweza kufanya kitu, na hiko kitu tunaweza kukifanya kesho dhidi ya Fountain. Kwa mashabiki wasipate tamaa, tuna mechi nyingine 26 za kupambania logo ya KMC Football Club.
Kwa kesho mnakuja na kauli gani hapa?
Kesho kama alivyosema yeye, hakuna mswalia mtume.